Ila mimi nikisema nafanya uchunguzi, wewe unanikuta. Mara ya kwanza ukanikuta, mara ya pili nikashuhudia Afande Amara na Afande Mabuti wanasema hivyo hivyo. Tena wakagundua hicho kitu kinachotafutwa sio kitu bali ni mtu. Na mimi nikasema basi uchunguzi wangu ushaanza kufanikiwa kwa kiasi fulani. Ghafla na wewe ndipo unapotokea. Kwa kweli mimi sina lolote, ila Afande Amara, Afande Mabuti wanataka kufanya uchunguzi. Je, ni uchunguzi gani? Hao ndio wa kuwazingatia.
Aha, ndiyo maana Afande Mabuti wakati naenda kule kwa Black Wizard alinisubiri kwenye benchi.
Nia yangu kujua nini kinachoendelea.
Ina maana Afande Mabuti na Amara wamenifuatilia mimi muda mrefu na kuja kugundua dakika za jioni. Sawa, kama ndo hivyo Afande Shabani hauna hatia kabisa. Haya, unaweza ukaondoka. Yaani Afande Mabuti na Amara kumbe mlikuwa mnanifuatilia muda sana, si ndio? Ila sio mbaya. Ila nilienda kwa Chifu Buganda nikamuomba kwamba niwaambie ukweli kinachoendelea ama, lakini ameniambia kwamba nyinyi muende kwake, yeye ndio atawaambia ukweli.
Yaani yeye ndio atuambie sisi ukweli na sio wewe. Oh, sawa, sisi tutaenda. Nimemwona mtu pale, msichana, inabidi tukamkamate haraka sana, tumpeleke kwa Chifu Buganda. Aisee, ni kweli sana. Tukiwa kama sisi walinda mipaka ya huku ya himaya yetu ya Mpanda, hakuna kiumbe chochote, hata kama ni mwanamke amependeza kiasi gani, lazima tukamkamate tumpeleke kwa Chifu Buganda. Haya, twende tukamkamate mara moja.
Afande, naomba nisamee. Naomba nisamee afande.
Ninachotaka mimi unyooshe mwenyewe njia mpaka kwa Chifu Buganda. Haya, twende haraka sana, pita njia ya huku kushoto. Nilijua tu ipo siku utakuja kipenzi changu Mwajei. Mwajei mchaluko umekuja hatimaye. Sasa karibu. Vipi kuhusu hawa askari wangu? Wamekupiga?
Yaani askari wako, hawa askari wako hawa wamenipiga sana, wameniburuza kiasi ambacho mwili wote nahisi homa, joto, baridi.
Yaani hawa wamepata ujasiri gani wa kunipigia kipenzi changu? Kipenzi changu Mwajei ninayetarajia kumuoa. Wewe askari hapo, wewe hivi kwa nini ukachukua mkono wako na kunipigia huyu kipenzi changu? Kwa nini? Eh?
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari huko ninapoishi mpaka hapo ulipo, haujalishi kwamba upo kazini ama uko nyumbani, basi nitakuwa tayari kukufungulia akaunti hiyo ya TikTok. Ndani ya dakika 20 tu tayari utakuwa una uwezo wa kuposti katika akaunti yako hiyo, na kila view na kila mtazamaji ambaye ataweza kutazama video zako utakuwa unalipwa. Na pesa ndogo kabisa katika TikTok kwa mwezi, kwa yule ambaye mvivu mvivu wa kuposti atakuwa na uwezo wa kuingiziwa 95,275. Lakini kama wewe ni mjanja mjanja una followers wengi, basi utakuwa unaanza kuingizwa pesa 200,000, 300,000, 400,000 na kuendelea. Basi mimi nitafunga safari mpaka hapo ulipo kwa kufungulia akaunti ya TikTok kwa 50,000 tu, na usinipe pesa mpaka uanze kuiona ile programu ya malipo ipo katika simu yako. Cha kufanya wewe sasa, niambie sasa hivi kwenye comment kwamba mimi nataka nifungue akaunti ya TikTok ya kulipwa. Je, tunafanyaje? Tunaanzia wapi? Mimi nikiiona comment yako basi nitakushughulikia.